Ni saa chache zimesalia kabla ya kujulikana kama Rigathi Gachagua atasalia kama naibu rais au Kithure Kindiki ataichukua nafasi yake. Kesi hii inatarajiwa kusikizwa kesho saa 4 katika mahakama Milimani, ingawa Gachagua amekata rufaa kufuatia uamuzi wa jopo la majaji watatu lililoamua kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu alikuwa na haki kikatiba kubuni jopo la majaji hao, ikiwa ni Fred Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi. Mawakili wa Gachagua wanataka vikao vya jopo hilo kufutiliwa mbali na lingine kubuniwa na jaji mkuu Martha Koome. Hayo yanajiri huku mchakato wa kumbandua Gachagua kama naibu kinara wa chama tawala cha UDA ukianza. Mkutano wa baraza la kitaifa umepangwa kufanyika wiki hii. Hata hivyo, kuna utata kuhusu kuteuliwa kwa Kindiki kama naibu rais ilhali si naibu kinara wa chama.
Now the problem is here. The person we are swearing in is a professor of law. The same person understands that you must not be a state officer to get this job, and you must be a member of a political party for at least 3 months.
The constitution of my party, which is UDA, says that the party leader will be the president. The deputy party leader will be the deputy president. They could have just started from the party itself. Say, okay, we are kicking out the deputy president, Rigathi Gachagua, as the deputy party leader of UDA. Then they put Kindiki. Then they follow their constitution first before bringing him to parliament.
Senator Karungo Thang'wa might not have known, but recently we also amended our constitution as a party. We sent our team, our legal team to Nakuru. He might not have known, but I'd just like to remind him that the party leader, who is the President William Ruto, knows the constitution.
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa mahakamani kwa uamuzi wa mahakama ya rufaa, huku Jaji Ogola na wenzake wakiwa tayari kuanza kusikiza kesi ya kumpeleka nyumbani Gachagua. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.